Today we are going to look at the sermon that says, "All you who are weary and burdened."
Leo tunaenda kuangalia kwenye mahubiri ambayo anasema msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
We have read Matthew 11, verse 1 up to 30,
Tumesoma kitabu cha Mathayo kuanzia Mathayo sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 30.
but we will be focusing on Matthew 11, 28 to 30.
Lakini tutaweka umakini kwenye Mathayo 11 28 29.
Jesus is telling the multitude that, "Come to me, all you who are weary and burdened,
Yesu anawaambia makundi ya watu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
and I will give you rest."
nami nitawapumzisha.
And he is saying, "Take upon you my yoke
Na pia anawaambia, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu,
and learn from me, for I am gentle and humble in heart."
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Amen. And then Jesus is saying, for my yoke is not hard,
Kwa sababu Yesu anasema kwa sababu nira yangu sio ngumu,
and my burden or my load is not heavy to carry.
na anasema mzigo wangu mimi sio mzito kuubeba.
So today we are having all these kind of problems that Jesus is telling us to go and take all of them to him.
Kwa hiyo Yesu anatuambia tumwendee sisi tukiwa na mizigo ya aina zote hizi, tumwendee yeye.
And we have a lot of problems and we have all these kinds of burdens that we have.
Tuna matatizo mengi na tuna aina mbalimbali za mizigo ambayo tunayo.
But let us look at these burdens basing on the things that are found in religion and in the gospel.
Lakini tuangalie mizigo hii ambayo inatokana na utofauti wa Injili na dini.
So we have religion in introduction,
Kwenye sehemu ya utangulizi tuna eneo la dini,
and then we have gospel.
alafu tuna Injili hapa.
When we are learning about the difference between religion and gospel,
Tunapojifunza tofauti kati ya dini na Injili,
the main character is still God.
mtu ambaye ni sura kuu hapa ni Mungu mwenyewe.
In both sides, we have God.
Kwenye maeneo yote hapa tuna Mungu.
But in religion,
Kwenye dini
we have this mankind here.
tuna mwanadamu yuko hapa.
And also, in gospel, we have this mankind.
Kwenye upande wa Injili pia tuna mwanadamu huyu hapa.
And if we want to know the difference between religion and gospel,
Kama unataka kufahamu tofauti kati ya dini na Injili,
we have to trace back to the history of mankind.
lazima turudi nyuma kabisa kwenye historia ya mwanadamu.
We know that God made all things in this world.
Tunafahamu Mungu aliumba vitu vyote kwenye ulimwengu,
He is the one who created the mankind.
na yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu Mungu.
But God did set some rules for man to follow.
Lakini Mungu aliweka sheria fulani na utaratibu fulani ili mwanadamu aufuate.
And as Jesus said today, that my yoke is not hard to carry.
Kama Yesu anavyosema leo, nira yangu sio nzito kuibeba wala sio ngumu kuibeba.
So God had a covenant with man
Kwa Mungu alikuwa na agano na mwanadamu
that you should not eat from this tree,
kwamba usile matunda ya mti huu,
because the day you eat, you will surely die.
kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa.
But Satan comes and deceives a man,
Lakini shetani anakuja anamdanganya mwanadamu.
and the man, Eve, took the fruit and he ate and he gave it to his husband, to her husband.
Na mwanadamu huyu Eva anachuma ile tunda, anakula, anampa na mumewe Adamu.
From that time, sin enters the world.
Kuanzia muda ule dhambi hii inaingia ulimwenguni.
And because of this sin, all the descendants and all the generations are now under this sin.
Kwa sababu hii dhambi, uzao wote na vizazi vyote vinakuwa chini ya dhambi hii kwa sababu yao.
And now Satan takes control of all the things.
Kwa baada ya hapo shetani anachukua, ana control vitu vingine vyote baada ya hapo.
Why? Because the man is now dead spiritually.
Kwani kwa sababu mwanadamu amekufa kiroho.
So now, because God from the beginning, he made man And he gave him the spirit so that he can worship him.
Sababu Mungu mwanzo aliumba mwanadamu akampa roho ili aweze kumwabudu yeye.
Now the man has been separated from God.
Sasa hivi mwanadamu huyu ameachana na Mungu.
Now, man tries by his own effort to go and find God.
Kwa mwanadamu anajaribu kwa jitihada zake yeye mwenyewe kumtafuta Mungu mwanadamu.
So it's my effort
Kwa hiyo ni juhudi zangu kujaribu kumtafuta Mungu,
trying to find God because I am dead spiritually.
kwa sababu nimekufa kiroho, ndio maana
I cannot worship him, but with my own effort, I think that maybe I can worship him.
siwezi kumwabudu yeye. Lakini kwa juhudi zangu nadhani kwamba huenda naweza nikamwabudu yeye.
So here, all these things started in Genesis 3:7, this issue of religion.
Kwa jambo la dini lote lilianza Mwanzo 3:7.
The Bible says, when they ate that fruit, they knew that they were naked.
Biblia inasema walipokula yale matunda walijiona na wakafahamu kwamba wapo uchi.
So they made their garments out of leaves.
Kwa hiyo wakatengeneza mavazi yao kwenye majani.
They are trying to cover their nakedness with leaves.
Wakajaribu kuficha uchi wao kwa majani.
This is religion.
Hii ni dini.
Trying to cover yourself, trying to cover for your sins just by your own effort.
Kujaribu kuficha dhambi zako kwa juhudi zako wewe mwenyewe.
Trying to cover your shame by using your own effort.
Kujaribu kuficha aibu yako fulani kwa juhudi zako wewe mwenyewe.
That is religion.
Hiyo tunaita dini.
Because if we know and if we try to look carefully, the leaves at the afternoon, they wither.
Kama unavyofahamu, of course, bila shaka majani wakati wa mchana yanakauka, yananyauka.
So you will remain naked again.
Kwa mwisho wa siku utabaki uchi tu tena kishapukutika.
Amen. And also in Genesis 3, Genesis 4, verse 3 up to 7.
Angalia pia Mwanzo 3:4-3-7.
The Bible is talking about Cain and Abel.
Biblia inamuelezea hapa Kaini na Habili.
These two brothers, one of them who is Abel, he understood something very important.
Wawili kati ya hawa, mmoja wapo Habili aligundua kitu kimoja cha muhimu sana.
That I cannot go before God by my own effort.
Siwezi kwenda mbele za Mungu kwa juhudi zangu mimi mwenyewe, aligundua.
He knew the secret of the blood of the lamb.
Alijua siri ya damu ya mwana kondoo.
So when he was going to sacrifice before the Lord,
Kwa alipokuwa anakwenda kumtolea Bwana dhabihu,
the Bible says he took of the good animals and he sacrificed them before God.
Biblia inasema kwamba alichukua mmojawapo ya wanyama wazuri akamtolea Mungu dhabihu ya kuteketeza.
So that means there was some blood that was shed.
Maana yake kulikuwepo na damu ambayo ilimwagika pale.
That means Abel understood something that was very important more than how Cain understood.
Hii inamaanisha kwamba Habili aligundua kitu cha muhimu zaidi kuliko ambavyo Kaini aliweza kugundua.
Because Cain, he took just the crops and he sacrificed them before God.
Kwa sababu Kaini alichukua tu mazao akayatoa dhabihu mbele za Mungu.
He didn't understand the secret behind the blood, or the sacrifice of blood.
Hakuweza kufahamu siri ambayo ilikuwa nyuma ya damu ya kuteketeza.
So why did God accept Abel's sacrifice?
Kwa nini Mungu alipokea dhabihu ya Habili?
Because this was the covenant that was about to come in the future.
Kwa sababu ilikuwa ni agano ambalo lilipaswa kutokea huko mbele wakati ujao.
Amen. So we see that this man is now trying to find God by his own effort.
Kwa hapa tunaona mwanadamu anapojaribu kumtafuta Mungu kwa juhudi zake mwenyewe tunaita dini.
This is religion. But God had already planned salvation for a man soon after he sinned against him.
Lakini Mungu tayari alikuwa ameshapanga wokovu mwanadamu tangu alipomtenda dhambi yeye.
So God, at that moment, he said, me, myself, I will follow. I will go and look after this man.
Kwa ule muda Mungu mwenyewe alisema mimi nitakwenda kumfuata mwanadamu.
I have seen how this man is trying to cover himself with leaves,
Nimeshaona mwanadamu jinsi ambavyo jaribu kujificha yeye na majani kujifunika.
and this is not going to help anything.
Na hiki kitu hakitaweza kwenda kumsaidia yeye.
So God, in Genesis 3:15,
Kwa Mungu katika Mwanzo 3:15
he is now saying that the offspring of a woman, one day there will be the offspring of a woman,
anasema kuna siku atatokea uzao wa mwanamke
and will crush the head of Satan.
na atakiponda kichwa cha nyoka cha shetani.
Now, this offspring of a woman, this was the prophecy of coming of the Messiah,
Uzao wa mwanamke ulikuwa ni unabii wa kuja kwa Masihi Yesu Kristo.
Jesus Christ. And we even see that in Genesis 3:21,
Pia tunaona katika Mwanzo 3:21,
after these men tried to cover themselves with leaves,
mara baada ya kujaribu hawa wanadamu kujificha kwa majani yale,
God himself went and slaughtered an animal,
Mungu alishuka mwenyewe akachinja mnyama
and then he took the skin out of that animal and made the garment for those people.
na akachukua ngozi ya yule mnyama na akatengenezea mavazi ya wale.
That it was still the prophecy of coming of Christ,
Hata jambo hilo pia ilikuwa bado ni unabii wa kuja kwa Kristo.
the one who will shed his blood to wash our sins.
Yule ambaye atakuja atamwaga damu yake kwa ajili ya kutusafishia dhambi zetu.
We see even in Exodus 3:18,
Hata Kutoka 3:18 tunaona
the Bible is telling us about Moses,
vile tuelezea sisi juu ya Musa.
that God is telling Moses to go and tell Pharaoh that allow my people to go and sacrifice for me in the wilderness.
Tunaona Mungu anamwambia Musa aende akamwambia Farao kwamba waruhusu wanawake waende kule jangwani wakamtolee Mungu dhabihu.
And even at the last, when they were not allowed to leave from Egypt,
Hata mpaka wakati ambapo walikuwa wamekatazwa kabisa wakati wa mwisho wasitoke Misri.
the last plague was they were told to put the blood in their window, in their doorpost and in their window post, so that when that angel of death comes, he won't harm the Israelites.
Kwa jambo la mwisho kwamba wapake damu ya wana kondoo kwenye miimo ya milango yao ili malaika wa mauti anapokuja asiwadhuru wao.
So this was all talking about the coming of Christ.
Kwa hiyo yote ilikuwa inaelezea juu ya habari ya kuja kwa Kristo siku moja.
God himself trying to find or to look for a man.
Mungu yeye mwenyewe kujaribu kuja kumtafuta na kumwangalia mwanadamu.
Amen. And we see even at the time when these Israelites lost the covenant,
Tuangalia hata wakati ambapo wana wa Israeli hawa walipoteza hili agano,
they were taken captive to Babylon.
walichukuliwa mateka kule Babeli.
And at that time, Prophet Isaiah is coming now and he is saying, one day the virgin shall conceive
Hapa anatokea Nabii Isaya anasema kuna siku bikira atachukua mimba
and he will bear a son, and we will call him Emmanuel, God with us.
na atazaa mwana na ataitwa jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi.
This was all the prophecy of coming of Christ.
Huu wote ulikuwa ni unabii juu ya kuja kwa Kristo,
And this was the Old Testament.
na hili lilikuwa ni agano la kale.
And now we see in Matthew 1:21 up to 23,
Hapa tunaona katika Mathayo 1:21
that now the one who was prophesied has now come truly.
yule ambaye alikuwa ametabiriwa sasa akawa amekuja kweli.
And Peter is telling us who is this person.
Na Petro anatuambia huyu ni nani?
That you are the Christ, the Son of the living God.
Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
You are the one who was prophesied from time to time
Wewe ndio yule ambaye alikuwa ametabiriwa nyakati na nyakati zilizopita kwamba utakuja siku moja.
that you will come. So this is God looking for a man.
Kwa hapa ni Mungu kumtafuta mwanadamu.
This is gospel.
Hii ni Injili.
But by using our own efforts and trying to look for God,
Na kwa kutumia juhudi zetu sisi wenyewe na kujaribu kumtafuta Mungu, tunaita dini.
this is religion. Amen. So people nowadays, they are truly burdened by this life of religion, trying to live religious life.
Kwa watu siku za leo wamewekwa na mizigo mizito ya kuishi maisha ya kidini.
You know, they are trying to live this righteous life.
Wanajaribu kuishi maisha ya haki,
Now, there are times, because we are mankind and we have the nature of sin.
sababu kuna wakati sisi ni wanadamu na tuna asili ya dhambi.
These people, they sin against God.
Au kuna watu kuna wakati wanatenda dhambi mbele za Mungu.
So they say, okay, maybe I've sinned against God because I was not reading the word of God.
Wengine wanadhani, bwana nimetenda Mungu dhambi kwa sababu nilikuwa sisomi neno la Mungu,
Or maybe I've not prayed enough.
au kwa sababu sijaomba vya kutosha ndio maana nimemtenda Mungu dhambi.
So now they decide, okay, I will use my own effort.
Kwa sasa wanaanza kujaribu kutumia, mtu anasema nitatumia juhudi zangu mimi mwenyewe, nitaomba kwa bidii, nasoma neno la Mungu,
I will pray hard. I will read the word of God. And then I will be even fasting, trying to make sure that I do not sin again.
alafu nitafunga ili kujaribu kujizuia nisitende dhambi tena.
But again, they fall into sin.
Lakini wanaanguka tena kwenye dhambi.
So they say, okay, maybe now I have to repent.
Hasa wanawaza, labda imenipasa kutubu.
So they repent.
Wanatubu.
Once again, they try to live the religious life.
Wanapojaribu tena kuishi maisha ya kidini, wanaangukia kwenye dhambi tena.
They fall into sin. Later on, they just live the life of apathy, like, okay, they don't care anymore.
Na huko mbele baada hapo wanaishi tu maisha ya kutojali tena.
That if I tried this much and nothing is happening to me, then I don't care.
Kama najaribu mpaka kiwango hichi na hamna matokeo, basi sitajali tena.
So we see the end of religion is always a failure.
Kwa tunaona hitimisho la dini ni kufeli tu.
But the end of gospel, because it started with God, everything goes the way it is planned.
Lakini hitimisho la injili kwa sababu imetokana na Mungu inakwenda kama Mungu alivyopanga mwenyewe.
God himself is looking for me.
Mungu ananiangalia na nitafuta yeye mwenyewe.
Because the Bible says it is not by our own deeds, it's by the grace of God.
Sababu inasema si kwa matendo yetu bali ni kwa neema ya Mungu.
Amen. So, number one,
Namba moja hapa
the Bible is telling us that come to me.
Biblia inasema njooni kwangu.
And not just come to me, it's all.
Na sio tuje kwangu, njooni kwangu ninyi nyote.
So, it's an invitation for all the people.
Kwa ni mwaliko wa watu wote.
So, when the missionary was preaching this sermon, he asked me this question and he said, is there anyone who invites all the people to his wedding?
Wakati missionary anahubiri ujumbe huu aliuliza swali, je, kuna mtu ambaye anawalika watu wote kwenye harusi yake wote?
No, there is no such kind of a person. It's maybe those who have contributed, they will come to the wedding.
Hakuna mtu ambaye anaweza kalika watu wote, anaalika wale ambao wamekuwa wametoa michango.
But now, Jesus himself, he has come and he's looking for people. And now, because he has come down for people, he's now saying, come you all.
Kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili ya wanadamu, anawaambia wote njooni wote.
So this is the invitation for all of us.
Huu ni mwaliko wetu sisi wote.
Why is he inviting us?
Kwa nini anatualika sisi?
Because there are things that are absolutely impossible
Kuna vitu ambavyo ni haviwezekaniki kabisa
if we try by our own efforts.
tukijaribu kwa juhudi zetu sisi wenyewe.
There are things that are absolutely impossible to be done.
Kuna vitu ambavyo ni vigumu kutatulika tukijaribu kwa nguvu zetu sisi wenyewe.
What are these things?
Vitu hivyo ni nini?
We'll again go back to the book of Genesis.
Tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo.
There are these things called imprints.
Kuna vitu vitatu vinaitwa uchapaji.
When we read Genesis chapter 3, 6, and 11,
Kusoma Mwanzo sura ya 3, sura ya 6 na sura ya 11.
in Genesis 3, we see how Eve was told by Satan that, no, God is lying.
Tunaona Mwanzo 3 ambapo Hawa anaambiwa na shetani kwamba Mungu anadanganya.
You just have to eat that fruit.
Unaweza kula hayo matunda.
Because the day when you eat, he knows that you will be like him.
Sababu siku utakapokula Mungu anajua wewe utakuwa kama yeye, ndio maana.
So now Eve says, okay, so me, I can be like God.
Kwa Hawa akawa anafikiri huyu Eva kwamba mimi naweza nikawa kama Mungu.
So if I can be like God, if I can be equal to God, why should I bother? Let me just eat.
Kama naweza nikawa kama Mungu, kwa nini nijisumbue? Ngoja mimi nile basi.
So this thing of me,
Kwa hili jambo la mimi, umimi.
this is the imprint that is always inside of like everyone.
Huu ni uchapaji ambao uko ndani ya kila mmoja.
That I need to, it's all about me.
Mambo ni juu yangu tu, ni mimi tu.
I live the life centered, this me-centered life.
Naishi maisha ya ubinafsi, mimi tu.
And another thing in Genesis 6, we see that the Bible says when the people continued to multiply on the earth,
Biblia inasema watu walipoongezeka kwenye ulimwengu, Mwanzo sura ya 6,
there were also the daughters that were not the daughters of God, they were daughters of Satan.
Biblia inasema kwamba walikuwepo mabinti, sio mabinti wa Mungu, mabinti wa shetani,
They were daughters of the world.
mabinti wa huu ulimwengu.
Now, the sons of God decided that, oh, we will take these people, or we will take these daughters and take and marry them.
Sasa wana wa Mungu wakaamua tunataka kuwachukua mabinti na tutawaoa.
So they chose anyone they liked for themselves.
Kwa walichagua wale waliokuwa wanaopenda na wanawataka wao wenyewe.
And this is the imprint that is always in most of us, doing things, for my own benefit.
Huu ni uchapaji ambao upo ndani ya kila mmoja wetu, kufanya mambo kwa ajili ya msingi wangu mimi mwenyewe, faida zangu mimi mwenyewe.
So we see that God was really angry about this thing.
Tunaona kwamba Mungu alikuwa na hasira na jambo hili.
And he said, I will wipe away all the creatures in this world.
Na akasema nitafuta watu wote kwenye huu uso wa nchi.
And we see what happened later on through Noah.
Na tunafahamu nini kilitokea pale kupitia Nuhu.
Genesis 11, these people, they are trying to make the name for themselves.
Mwanzo 11 watu wanataka watengeneze jina kwa ajili yao.
So they are saying, let us build a tower
Wanasema tujenge mnara
and reach to the heavens so that we can make the name for ourselves.
na tufike kule mbinguni ili tutengeneze jina letu sisi wenyewe.
But we see man can never compete with God.
Lakini tunafahamu mwanadamu hawezi akashindana na Mungu.
So the same, these imprints are within us.
Kwa hizi uchapaji huu uko ndani yetu hivyo hivyo.
We cannot take away these imprints by our own efforts.
Hatuwezi kutoa uchapaji huu kwa juhudi zetu sisi wenyewe ndani yetu.
We need the gospel. We need God himself to come to us.
Tunahitaji injili na Mungu mwenyewe aje ndani yetu.
Amen. And then there are these roots that are within us.
Lakini pia kuna mizizi ambayo ipo ndani yetu.
These things are passed down through our family lines.
Hivi vitu vinatufikia sisi kupitia koo zetu, family line zetu.
We see in Acts 13, 16, and 19.
Tunaona Matendo 13, 16 na 19.
We see different kind of people, these people who were worshiping idols,
Tunaona watu mbalimbali walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa ni wachawi.
and there were witches, and there were all these kind of people. What were they doing?
Walikuwa wanafanya nini watu wa aina zote hii?
They are trying to find solution by their own ways.
Walikuwa kutafuta suluhisho kwa juhudi zao wao wenyewe.
And it's impossible.
Na ni kitu kigumu.
So, also another thing that is within us,
Kuna kitu kingine ambacho kiko ndani yetu.
if these things are passed to us,
Kama mambo yakitufikia sisi
they become habit.
yanakuwa tabia kwetu.
And now, what will this habit lead us to?
Sasa hizi tabia sisi zitatupeleka wapi?
It will lead us to this fate
Zitatupeleka kwenye hatima hii,
of 6 states of unbelievers.
kwenye hali sita za wasioamini.
We all know about 6 states of unbelievers, right?
Tunafahamu wote juu habari ya hali sita za wasioamini, eh?
So, these are the things that are absolutely impossible for us to solve by ourselves. Now, Jesus is saying, come to me.
Kwa hiyo vitu ambavyo sisi hatuwezi kutatua sisi wenyewe, ndio maana Yesu anasema njooni kwangu.
And number 2, take my yoke.
Na namba mbili anasema chukueni nira yangu, jitieni nira yangu.
We all understand what is yoke. We talked about this on Sunday.
Tunafahamu nira nini, missionary alishaongelea ile Jumapili.
If we take Jesus' yoke,
Tukichukua hii nira ya Yesu,
he will turn all things to be absolutely possible.
atageuza mambo yote kuwa yanawezekanika kabisa. Kwa
Because we know the yoke, right?
sababu tunajua ile nira
That it is used for these oxen when they are plowing the farm.
inatumiwa kwa wale ng'ombe ambao huwa wanalima kule shambani, kufungiwa shingoni mwao.
Now Jesus is saying, take my yoke,
Yesu anasema jitieni nira yangu.
because my yoke is not, it is just easy. It is not hard to bear.
Anasema nira yangu ni nyepesi, ni rahisi kuibeba.
So if we are in the same yoke with Jesus, that means Jesus is always with us.
Kama tuko kwenye nira moja na Yesu, basi maana yake ni kwamba Yesu atakuwa pamoja na sisi muda wote.
So what does it mean?
Inamaanisha nini sasa?
There are things we need to edit.
Kuna vitu ambavyo tunahitaji sisi kuvifanyia urekebisho.
What are those things?
Vitu gani hivyo?
This gospel that I hear, this gospel should be my gospel.
Injili ambayo naisikia hii lazima iwe injili yangu basi.
It shouldn't be just for someone. It should concern me.
Haitakiwi kuwa kwa mtu mwingine, inatakiwa hii injili inihusu mimi.
And then I have to plan.
Na nahitaji kufanya planning, kupanga.
What should I plan?
Ni plani kitu gani?
My prayer.
Maombi yangu.
Knowing what is true prayer.
Ili huku nikifahamu maombi ya kweli ni yepi.
Not just praying anyhow.
Na sio kuombaomba tu vyovyote tunavyoomba.
We have to know what are the true prayers.
Lazima tufahamu maombi ya kweli ni yepi.
As a church, we have been told by our missionary what are the true prayers. We like the whole year, like last year, we were just talking about prayers.
Kama kanisa tushaambiwa na misionari maombi yetu ya kuomba mwaka mzima, mwaka jana tumeambiwa maombi yetu ya kuomba mwaka mzima.
So, like we were taught about the prayers the whole year.
Tulifundishwa juu ya maombi mwaka mzima.
So we know what kind of prayer we should pray.
Kwa hiyo tunafahamu ni maombi yepi sisi tunapaswa kumuomba Mungu.
And we were taught also that in the morning, what kind of prayer we should pray.
Na tulifundishwa wakati wa asubuhi tuombe maombi ya namna gani, kama Daudi, wakati wa mchana, hata wakati wa jioni.
Just like David. In the afternoon, even in the evening. And number 3, I have to design
Na namba 3 hapo, nahitaji kudesign
my evangelism.
uinjilisti wangu.
People are perishing with religious deeds.
Watu wanaangamia kwa matendo ya kidini.
Now we have to tell them the true gospel. We have to evangelize to them.
Tunapaswa kuambia injili ya kweli, injili kamili, kuwafanyia uinjilishaji.
So we have to plan how we will send, or we have to design our evangelism so that we can know how we can communicate with those people.
Tunapaswa kudesign uinjilisti wetu tuone kwamba tutawasiliana vipi na hawa watu.
Number 3, the Bible says, and I will give you rest.
Namba 3, Biblia inasema nitawapumzisha.
So we have to make an absolute system.
Kwa lazima nitengeneze mfumo kamilifu, mfumo kamili.
What kind of system?
Mfumo gani?
What is this system for?
Mfumo kwa ajili ya nini?
It's the system for me to get spiritual power,
Ni mfumo kwa ajili ya mimi kupata nguvu za kiroho.
for me to get spiritual strength.
Bila kupata nguvu za kiroho.
We are living in this world, but we are fighting against the enemies that are not seen with our eyes.
Tunaishi kwenye ulimwengu, tunapambana na maadui ambao hawaonekaniki na macho yetu.
Now, these enemies, if they are not seen by our naked eyes, it means we also need the power that cannot be seen with our eyes.
Kama hao maadui hawaonekaniki kwa macho yetu, basi tunahitaji nguvu ambayo pia haionekaniki kwa macho.
That is spiritual power.
Hiyo ni nguvu ya kiroho.
We can get this spiritual power, others in different ways.
Watu wanaweza kupata kwa njia mbalimbali.
Others, at the time of meditating the word of God, they get spiritual power.
Kuna wengine wakati kutafakari neno la Mungu wanapata nguvu za kiroho.
Others, when they sing the worship songs, they receive spiritual power.
Wengine wanapoimba nyimbo za kuabudu au za kusifu wanapata nguvu za kiroho.
While others get this power maybe through just reading the word of God.
Wengine kupitia tu kusoma neno la Mungu wanapata nguvu za kiroho.
So let us have this system, make this absolute system for us to receive this power.
Basi tutengeneze mfumo kamilifu wa sisi kupokea hizo nguvu za kiroho.
Amen. Because we cannot do anything if we do not have the power of God.
Kwa sababu hatuwezi kufanya chochote kama hatuna nguvu za Mungu. Mwisho wa siku tutakuwa sisi muda wote, kwa sababu tunamtegemea Mungu.
We always depend on God.
Ndio maana
God himself came to look for us.
Mungu alishuka mwenyewe kututafuta sisi.
Now we have received Jesus Christ in our hearts.
Tumempokea Yesu Kristo sisi ndani ya mioyo yetu.
We have to continue seeking the power of God so that we can be able to fight the spiritual battle.
Na tuendelee kutafuta nguvu za Mungu ili tuweze kuendelea kupambana vita hivyo vya kiroho.
So I personally,
Mimi kibinafsi
I have to enjoy the time of being with God.
nahitaji kufurahia ule muda wa mimi kuwa pamoja na Mungu,
The time for me to get power.
muda wa mimi kupata nguvu.
Amen. And as a church,
Na kama kanisa
we have to enjoy these blessings of Emmanuel.
nahitaji kufurahia baraka hizi za Emanueli.
The Bible says Emmanuel means God with us.
Biblia inasema Emanueli ni maana yake nini? Mungu pamoja na sisi.
God is with all of us.
Mungu yuko pamoja na sisi wote.
And also, in the field,
Na kule shamba la Bwana
we have to go in oneness.
lazima twende kama kitu kimoja.
Though we may find some difficulties during our time of evangelism,
Ingawa tunakutana na mazingira magumu wakati wa uinjilishaji wetu,
but the Bible is still insisting us to relay this gospel to the field.
vile bado inasisitiza sisi kuweza kupeleka injili hii kule shamba la Bwana.
Why?
Kwa nini?
This is a call. Jesus is saying, come to me, all of you.
Huu ni wito, kwa sababu Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote.
So we are the ones to go and send this message to all the people that Jesus is calling you.
Kwa sisi ni watu ambao tunapaswa kwenda kuambia wale watu kwamba Yesu anawaita kuwapa message hii.
Are you burdened?
Je, una mizigo?
Are you unhappy?
Je, hauna furaha?
Just come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Just simple like that.
Rahisi namna hiyo.
Amen. So we have to relay this message to the field.
Tunapaswa kupeleka message hii shamba la Bwana.
Conclusion.
Hitimisho.
We have heard the word of God today.
Leo tumesikiliza neno la Mungu.
Jesus is calling everyone, right?
Yesu anamwita kila mmoja, si ndio?
Now, if Jesus is calling everyone, not all the people have heard about this message.
Kama Yesu anamwita kila mmoja, nadhani sio watu wote ambao wamesikiliza message hii, ujumbe huu.
Though this verse is very famous,
Ingawa maandiko haya ni maarufu sana,
like everyone, even the unbelievers, they know about this verse.
hata wasioamini wanafahamu andiko hili.
But God is telling us today that He has put us in this world as watchmen.
Lakini Mungu anasema ametuweka sisi leo kwenye ulimwengu kama walinzi.
The Bible tells us that we have to protect, or we have been sent like to protect the walls of Israel.
Lazima kwamba tumetumwa kama watu kwenda kulinda kuta za Israeli.
Now, we have to see, we have as a watchman, there is a place for us to stand
Kama walinzi basi kunasema sisi kwenda kusimama
in a watchtower.
kwenye ule mnara wa kutazama.
A good watchman stands at the place where he can see where the enemies are coming from.
Mlinzi mzuri huwa anakaa eneo ambalo anaweza kaona maadui wanatoka wapi.
The good watchman does not sleep.
Mlinzi mzuri halalagi.
And also the good watchman does not go to the pit and then cover himself.
Na mlinzi mzuri huwa haendi chini kule akajificha.
He goes to the place which is elevated so that he can see from all places, like where will the enemies come from.
Huenda maeneo ya juu ili aweze kuona maadui watatoka eneo gani.
The same thing Jesus or God is telling us to go and stand at that watchtower
Kristo Mungu na Yesu anatuambia sisi twende tukasimame kwenye mnara wa aina hiyo,
so that we can see how the devil is trying to attack the church, so that we can see how the devil is trying to attack the church.
ili tuweze kuona jinsi ambavyo shetani anajaribu kushambulia kanisa.
And also we can see how the devil is trying to attack even the field of God.
Tuweze kuona jinsi ambavyo shetani anajaribu na ibilisi kushambulia shamba la Bwana.
And because we have said we have made the system for us to have the power,
Sababu tumetengeneza mfumo wa sisi kupata nguvu.
now if we are watchmen with power, we can be able to save the field.
Kama tutakuwa ni walinzi ambao tuna nguvu, tunaweza kuliokoa ile shamba la Bwana basi.
Because we can fight against that enemy that is coming.
Sababu tukapambana na yule adui ambaye anakuja.
Amen. And number three,
Namba 3,
let us make these platforms, different platforms for us to gain the souls of people.
tutengeneze platform mbalimbali kwa ajili ya kupata nafsi za watu.
Just like the way our missionary got the vision of making this center.
Kama misionari ambavyo alipata maono ya kutengeneza kituo hiki.
This center is a platform.
Hiki kituo chetu hapa ni platform.
Different people are coming in this place.
Watu mbalimbali wanakuja hapa kituoni.
We have a lot of children who are coming here.
Na watoto wengi wanakuja hapa.
And our missionary is always insisting us that not anyone, not even one child should be lost from this place.
Misionari huwa anasisitiza hapaswi kupotea hata mtoto mmoja ambaye anafika mahali hapa.
So that means he knows the value of those children, that we can raise them and they will save the world in the future.
Lakini wanajua thamani ya watoto kwamba tunaweza tukawakuza na kuimarisha wakaenda kuokoa huu ulimwengu.
So this is a platform, this is a place, this is a platform.
Hili eneo ni platform.
So we can make different platforms even at the fields so that we can make the system of Darakbang to every place.
Tunaweza tukatengeneza hata platform kwenye maeneo mbalimbali kule kwenye shamba la Bwana kwa ajili ya Tarakbang kule.
The children that are coming in this place, they are the door for the evangelism or for the evangelization of their parents.
Watoto ambao wanakuja hapa hawa ni milango ya uinjilishaji wa wazazi wao.
And most of the time we have gone to the parents and we have preached the gospel to those parents.
Na mara nyingi tumeenda kwa wazazi wa hawa watoto tumewaelezea injili pia mara kadhaa.
But what if this platform was not there?
Jaribu kufikiria kwamba kama platform hii isingekuwepo kwa mfano,
That means we wouldn't have been able to reach those children.
tusingeweza kuwafikia hawa watoto.
And we wouldn't have been able to reach those parents.
Tusingeweza pia kufikia wale wazazi nyuma ya hawa watoto.
So let us continue to make these platforms.
Basi tuendelee kutengeneza platform hizi,
Find the talents for these children.
kutafuta vipaji vya hawa watoto.
And then one day, we don't know who, but one day someone will emerge just as those seven remnants in the Bible.
Hatujui nani, lakini tunaamini siku moja mtu mmoja atatokea katikati ya hawa kama mmojawapo wale remnant 7.
And he will be able to tell people that We have to live the gospel life and not the religious life.
Na tutakuwa na uwezo wa kuambia watu tunapaswa kuishi maisha ya Injili na sio maisha ya kidini.
Amen.
Amina.
Amen. God bless you. Let us pray.
Mungu akubariki, tuombe.
God, thank you for giving us this message.
Mungu, asante kutupa ujumbe huu.
Help us so that this word will be fulfilled in our lives.
Saidia Mungu ili maneno haya yakatimilike kwenye maisha yetu.
Let us hold to these words as your covenant.
Saidia Mungu tukamate maneno haya kama agano lako.
Help us to believe in your word.
Saidia Mungu tuamini maneno yako.
And help us to change the world through the gospel.
Mungu saidia tubadilishe ulimwengu kwa Injili.
In the name of Jesus Christ I've prayed. Amen.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.